Mashindano kwa sababu nyingi, lakini ni muda mrefu tumekuwa tukijipanga kwenye timu yetu ya taifa ya Twiga Stars kuhakikisha kwamba tunarudi kwenye makali ambayo yatafanya sisi kushiriki mashindano haya. Naweza kusema kwa asilimia kubwa timu iko tayari. Kama ambavyo mnaona kwa siku za karibuni timu imekuwa ikicheza mashindano makubwa na ina perform vizuri, na ni mategemeo yangu kabisa kwamba kwa the way ambavyo tumejiandaa, tumejenga timu yetu, timu yetu imekuwa na kizazi kipya hivi sasa na kinafanya vizuri. Kwa hiyo tumekuwa na tukicheza michezo mikubwa, mmoja wapo ukiwa ni huu wa kesho. Matumaini yangu ni kwamba tutafanya vizuri, na sababu ya kwamba tulikuwa nje kwa muda mrefu, tumejipanga kuona kwamba lazima sisi tuwe tuko juu. Ndio maana unaona hivi sasa miongoni mwa timu 8 bora Afrika kwenye Olympic na sisi ni wamoja wapo. Kwa hiyo mpira wa miguu kwa upande wa wanawake umekuwa, Twiga Stars tayari sasa hivi imerudi kwenye shape nzuri ya kushindana. Kwa hiyo tutakwenda kushindana tukiwa na timu ambayo tunaiamini na uwezo wa kufanya vizuri. Hatuna nafasi ya kutengeneza mazingira ya kufanya watu wafike kwa wingi. Sisi kazi yetu ni kutengeneza timu imara, timu ambayo matokeo yake yatashawishi watu kuja viwanjani. Kwa hiyo hatuna mazingira mengine sisi kama technical staff ama wachezaji ya kuwashawishi watu waje kiwanjani. Sisi kazi yetu ni kucheza vizuri. Tunawaomba wao waje watusapoti sisi tufanye vizuri zaidi. Lakini pia ndio maana nilisema vyovyote iwavyo, sisi majukumu yetu ni kucheza na kushinda. Kwa hiyo tutakwenda kupambane chini ya kivuli cha bendera kupata matokeo mazuri kwa vyovyote vile iwavyo. Timu yetu ambayo imecheza michezo miwili ya mwisho dhidi ya Botswana na ikafanya vizuri, yenyewe yote ipo hapa, kwa maana kwamba asilimia 100 ya wachezaji wale wapo kwenye kambi yetu na wote wana afya njema. Wale ambao walikuwa na majukumu ya kimataifa wamefika, ingawa wengine wamefika kwa kuchelewa kwa sababu ya majukumu ya timu zao. Wachezaji wa mwisho wamefika alfajiri ya kuamkia jana, lakini kwa sababu hatukuwa na muda mrefu sana tangu tumeachana kwenye mechi ya mwisho dhidi ya Botswana, kwa tunaamini bado kila kitu kiko vizuri na tunataraji kuanzia pale ambapo tuliishia kwenye mechi dhidi ya Botswana. Lakini yote kwa yote mechi ile ilikuwa na mpango wake kwa maana ya opponent, na hawa nao wana mpango wao. Kwa hiyo kikubwa kwetu ni kujaribu kuona umuhimu wa mechi, kuongeza morali ya wachezaji, kuongeza kila kitu, kwa maana kwamba ni mechi ambayo lazima kila mtu atoe tone lake la mwisho la jasho ili tuweze kupata matokeo mazuri na tufuzu, kwa sababu kupoteza nafasi hii kwa hatua tuliofikia itakuwa ni pigo kubwa sana.
Nasema deni kwa Watanzania, hata sisi wachezaji ni deni kwetu, kwa sababu kama sisi wachezaji tunahitaji na sisi kucheza AFCON. Ni miaka mingi sana hatujacheza, na ukiangalia miaka ya nyuma waliocheza hatukucheza sisi ambao tuko sasa hivi. Kwa kama sisi wachezaji tuna uhitaji sana wa kucheza mashindano hayo. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri na tunakaa tunaongea, naamini tutaenda kufanya vizuri. Tunakuta tumekaa watano wangapi, tunakaa wote tunaongea na tunaliongea sana sisi kama wachezaji. Naamini hatutamwangusha mwalimu kwa kile alichotufundisha. Ni timu yao, watuombee dua na wajitokeze kwa wingi kesho, na imani hatutawaangusha.